Ya, kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Bwana ametulinda, ametubariki na ametupa uwezo. Unapoenda Facebook yetu ya Radio Fortune Africa page, unatupata katika njia iliyo nzuri. Pia unapoenda Google, una Google Radio Fortune Africa, na ndani ya Google unatupata vizuri sana, maana kuna app kadhaa na zina link. Tumia mojawapo ya zile link, ingia ndani mwa redio hii na Mungu akutende mema, akubariki sana. YouTube tuko ndani na Bwana amepanua mipaka yetu sehemu hiyo, tunashukuru Mungu na kumtukuza tena zaidi kabisa. Zaidi ya yote pia tunapatikana tena X ambayo imekuwa hapo awali Twitter, na pia mbali na hayo tunashukuru Mungu maana ametulinda zaidi, na TikTok pia tunapatikana kule siku zote. Mitandao ya kijamii yote tunatamba na Mungu ametusaidia, tumeona wema wake na fadhili zake zikiwa nasi siku zote. Tunapoweka posta yetu tuwa tunaweka na link pia. Ukitumia linki ile unaingia ndani ya Radio Fortune Africa kwa baraka zilizotele tena kubwa kabisa. Zaidi ya yote, usichoke kusimama na kituo hiki ili tupate kuendelea kutamba na kukua hewani milele. Mungu atusaidie katika safari hiyo. Kichache ulichonacho unapotutumia ni baraka tele na unatusaidia kuendelea kusalia kwa hewani. Zaidi ya tena na hayo, tunaomba Mungu atusaidie tupate upenyezo wa kuingia sehemu ya pili tunaita FM. Na sehemu hiyo tunatamani kuwa na transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia hiyo, na itakuwa jambo la maana sana. Basi ndio tumekuja mbele zao kwa moyo mkunjufu na kwa mikono miwili, simama na kituo hiki kwa maombi, na zaidi ya yote pia simama nayo kwa kile chote ulichonacho, na inakuwa ni baraka sana. Tumekuja na till namba yetu ambaye ni 4561468, 4561468, na Bwana akubariki sana. Neno la asubuhi ya leo, neno la matumaini. Kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati 28 mstari ule wa 3. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Litabarikiwa uzao wa wanyama wako, wa kondoo, ng'ombe wataongezeka, na Mungu atatenda makubwa. Jambo la tatu, mstari huo unasema litabarikiwa chombo chako cha kukandia unga. Bali na hayo pia Bwana atakulinda na maadui watakuja kwa njia moja na atawasambaratisha kwa njia saba, na wataenda na utabaki uko salama. Asubuhi hii nasema hivi, Baba Mungu akubariki mjini ukiwa uko mjini, tena akubariki ukiwa mashambani. Akupe neema ya mjini na akupe neema ya mashambani. Maana kule mashambani Bwana akulinde katika vitu vya mashamba, na hata zaidi ya yote akulinde kwa uzao wa wanyama wako, ng'ombe na mbuzi na kondoo wakaongezeke. Tena zaidi ya yote tusema Mungu aibariki kapu la unga wako. Mwaka huu njaa isipenyeze nyumbani mwako. Pata vyakula vya kukula, kapu lako la unga litajaa unga, unga wa kukanda na unga wa ugali. Mungu akutende mema. Zaidi ya yote maadui watakapokuja kwa njia moja, nasema Bwana atawasambaratisha kwa njia saba, wataondoka. Barabara aliyeunda Mungu kwa ajili yako, maadui hawatapita. Israeli walipoundiwa barabara yao, walipoundiwa njia yao, walipokuwa wanatoka Misri wakivuka mto na bahari ya Shamu, haikuwa nyepesi, lakini Bwana alipounda njia, maadui walidhani wanaweza pitia njia ambaye Bwana alikuwa ameundia Israeli, lakini haikuwezekana, maana Bwana alifanya njia kwa Israeli peke yake na maadui walisombwa wote na maji. Nasema mwaka huu Bwana wazuie maadui wasikufikie. Mwaka wa 25 Bwana azuie maadui wasifike kwa nafsi yako. Bwana akupiganie na kuonekanie. Jambo la kwanza, ukiwa utatii na kufuata sheria za Mungu, Bwana atakubariki mjini na pia atakubariki mashambani. Na jambo la pili, Bwana ataongeza unga juu ya kapu lako, unga utajaa, hautaona njaa tena, atakupigania na atakupa neema ya kutosha. Na jambo la tatu, atakupigania kwa maadui, hawatakupiga, hawatakufuata, hawatakufikia. Ushindi wa Jehova utakuwa juu yako. Natangaza anga yako mwaka huu ibarikiwe. Natangaza wiki hii pokea baraka za Mungu. Natangaza zaidi ya yote mwezi huu pokea kibali cha Jehova, na popote utakapokuwa unatembea upate kibali, upate neema. Mwaka huu ni mwaka wa baraka zako. Barikiwa mjini, pia barikiwa mashambani, barikiwa pakapu lako, hata katika nchi ya ugeni sio yako. Bwana akubariki katika nchi hiyo, na tena akubariki katika nchi yako ya kuzaliwa. Nasema ndani mwa Radio Fortune Africa asubuhi njema kabisa ya kwamba Mungu akulinde, Mungu akubariki, Mungu akuzingire na Mungu akuhifadhi, na kibali chake kiwe juu yako na neema yake ikuzingire. Tuombe pamoja. Baba, kwa neno lako tumelipokea asubuhi hii Kwamba utabariki kapu la unga wetu, halitapungukiwa unga wa kukanda na hata unga wa ugali. Bwana, umeahidi ya kwamba utatubariki mjini na tena utatubariki mashambani. Bwana, utatulinda na maadui hawatatupata. Asubuhi hii linda mtumishi wako, mbariki popote alipo, na siku yake iwe ya baraka, na watoto wake wabarikiwe, na maisha yake yakainuliwe, na biashara yake ikapanuliwe kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kipindi kizuri sana, Kisima cha Matumaini, kinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, saa ile ambayo tunasema saa 10 hadi saa 12 asubuhi. Na Mungu ametulinda ukiwa nami hapa na udha wako Mathew Ndeva, Kisauti ya Kifalme. Nasema asanteni sana. Bwana walinda, watunze na wabariki kabisa. Zaidi ya yote nasema hivi ya kwamba popote mulipo mnaweza simama na kituo hiki ili tuweze kutamba na kupata kubaki hewani milele. Mungu atusaidie, atupe neema. Simama nasi katika jina la Mungu wa Israeli, kwa kichache ulicho nacho, kwa kichache ulicho nacho, simama nasi na Bwana akutende mema. Tini namba yetu ya Radio Fortune Africa ni 45 61 46 8. Popote ulipo unaposimama na kituo hiki, na Baba akutende mema. Asante na uwe na siku ya baraka, siku ya kuinuliwa. Kwa heri ya kuonana.